Yaani siku hizi nyinyi mmeanza kujitengenezea police station zenu. Nyinyi watu mko funny, mshaanza kujiundia police station zenu. Unajenga tu nyumba yako vizuri na unaamua unaenda pale hardware. Unachukua tu rangi zako safi za polisi. Unakuja unapaka na unachora kalogo kao vizuri. Na unaandika base. Hii ni base, inaitwa patrol base. Wakenya bana, Wakenya, tupumzikeni kidogo basi, na waomba. Let's have a rest, some rest. Yes, because this thing is too much bwana. Hey, sasa next. Anyway, mi nakubali it is called creating job opportunities. Kizungu nayo. Because the government is not wanting to creating us job opportunities, we create our own. Lakini hiyo nayo ni noma. Watu mnafikiria huku nje. Unakaa hivi unafikiria nijenge police station yangu. Sasa hebu niwaulizeni, hiyo sasa ukienda hapo unapewa B3 ama unapewa P2? Ni kiulizo, ni swali tu swali. Juu we, nyi mtanionyesha mambo. Hii mwaka iko tu quarter, ni quarter, haijafika quarter. Iko quarter. Lakini imechoka. Imechoka. Na iko quarter na ishachoka. We.
Lakini hata kama ni kazi imekosa, hata kama umefungua biashara zikianguka, mbona ufungue police station? Mnasikia kuna mtu amefungua police station, ameweka ekera kiraoni au mlango ine. Kwani Kenya tumerogwa? Yaani.
Kenyans, Kenyans, Kenyans. Watu wanafungua vitu tofauti. Kuna watu wanafungua makanisa, kuna watu wanafungua maduka, kuna watu wanafungua biashara, wanafungua kila aina ya vitu. Kuna Mkenya huko Eldoret amefungua police station kwa kijiji. Hata kama umefungua biashara zimekuwa zikianguka, mbona ufungue police station kwa kijiji? Anajiita sijui Keboror. Keboror police station kwa kijiji. Ati anataka kuwa investor kwa police stations. Kenyans, where did we go wrong? Ni nini usumbua Kenya surely? Eh? Hata kama umefungua biashara zimekuwa zikianguka, eh? Mbona uende ufungue tu police station kwa kijiji? Alafu ameandika hapo Cheboror. Ameandika Cheboror Patrol pesa. Hey, Wakenya bwana. Hey, Wakenya mambo imekuwa. Alafu watu ndio mnataka president adeal now. Wakenya tu hata president wenu tu. I think president wa Kenya tu inafaa kuwa tu president of Africa. Kama watu wanafungua police station kwa kijiji. Alafu ndio watu wenye mnataka president adeal now. Guys, hapo kwa search bar angalia tu. Utaona hapo sijui Kenya ni whatever police station. Click hapo uende uione. Guys, na remember kwenda YouTube kusubscribe at Mugo Creative. The whole video is on YouTube. Wow.
Lakini hii Kenya ni ya maajabu. Sasa mtu akifungwa police station yake, wanamshika alafu wanamweka kwa hiyo police station yenye alijenga na pesa yake. Baradhuli.
Baradhuli.
Private police station imefunguliwa Kenya. Ameandika private police station. Jamaa ametafuta biashara yana anafanya akakosa, ameharibu pesa kwa biashara, biashara iendi. Ameamua kukuja na biashara yake private police station. Huko ukienda hakuna kutoa hongo, na hiyo biashara iko sawa sana. Wakenya mumenishinda na tabia, mumenishinda na tabia. Jamaa ameshikwa, ameshikwa.
Already, lakini ameingiza kidogo. Hiyo biashara ni mzuri. Wakenya mumenishinda.
Oza bana, unasikia watu wanafungua stenje zao, watu wanafungua police station zao man.
Oza.
Hadi police station imeanza kuwa na private investors, eh? Ah, inafaa hivyo man, hizo ndio stenje tunataka. Kama watu wanakuanga ati na kuanga na private hospital, kuna kuanga na shule private, mbona kusikuwa hadi na masel private bana, si ndio? Eh bana, tunataka pia mtu aanze kupatia gava challenge. Private, unajua hizo ma private police station ati utasikia hadi zimeanza kujiadvertise kwa wameanza kutafuta hadi ma influencer wa market, wanatafuta hadi brand ambassador.
Brand ambassador.
Ati je, ungetaka kushikwa na polisi ambao hawatumii kifua? Jaribu Kabuda Police Station leo.
Nilifungua police station afande bwana. Sasa afande, shida bwana, hii police station ni kama hakuna makastoma. Sasa nilikuwa nauliza, unaweza nisaidia na mfugwa mmoja, munisaidie na mfugwa mmoja nikuje nimweke kama display. Afande. Mfugwa mmoja akuje akuwe kama display. Nitamrudisha nikishapata wangu. Napatikana kwa police station yako.
My people, so far ninajua mumeona huyo kijana mwenye alifungua police station huko Uasin Gishu, mwenye ako 26 years, Gen Z, aki ni nini hamuwezi fanya? So the people of that resident wamesema hawaoni ubaya wa yeye kufungua police station. Hiyo police station ilikuwa inajiita Cheborol Patrol Base, because watu wa hiyo area wanasema station iko mbali sana, iko very far na kuna lack of security at that place. Wanaibiwa mang'ombe, wanaibiwa everything. And the people who are supporting this boy for building the police station, for building the police station, I'm sorry, are millennials. Ni watu wakubwa sana. They are over 30. And they are saying, kama government inasema huyu kijana hakufuata procedure, wanauliza wezi wakikujanga kuwaibia, wakikuja kufanya uhalifu, huwa wanafuata procedure? Eh? So mumeamua kusupport this, but it's really good because those people are crying. Hawana security, they don't have enough security. Mtu anasema hata akiibiwa, the nearest police station he or she has to spend for him to go to that particular station. Sasa unapatanga mtu anaona, ah, ni heri tu hata niwache kwenda kuripoti because it's too far. Are we together, Kenyans? We? So msijaribu kulaumu huyu kijana kwa kufungua police station. Alikuwa na vision, alikuwa anaona that government imesusia kuwabuildia police station, so alikuwa anataka build one. Sasa sijui kama ni yeye alikuwa anataka kuwe police hapo, yeye ndiye angekuwa Gen Z, Gen Z. Walai nyinyi kitu hamwezi fanya peke yake, hata Mungu mwenyewe hajui. Aluta, aluta.
Yani Kenya mmeamua hakuna kulala Kenya. Kenya day in day out is a drama, eh? You have decided that the government police station is not working well. Then someone decided to open his own police station. Uasin Gishu, Uasin Gishu never disappoint. Kisii imefanya yao jana. Hatujapumzika, then boom, Uasin Gishu watu wako na police station yao. Yaani mmeamua tu ya government haifanyi kazi vizuri, so mkaamua mfungue yenu. Yaani Kenya is always a country of drama. Day in, day out. People from Uasin Gishu, people from Uasin Gishu, hey, Kenya. Eh? Mmeamua sasa private police station lazima ikuwe by force by fire.